Tazama Enewz right now ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Asante sana kwa ambao umetune in right now, unaifuatilia show. It's another beautiful day. Mimi na wewe na washikaji wote tunakuja pamoja na kuenjoy mainfo kibao kutoka kwenye Enewz ya EastAfricaTV na Coca-Cola pamoja na Airtel Tanzania, right? Mimi naitwa Sam, of course usikose mastori makubwa ambayo yanahusu mastaa mwana bwana katika muziki wa Bongo Flava pamoja na Ferooz ambao ni all time au unaweza kusema old school star wa Bongo Flava. Yanazungumzia zile tuhuma za matumizi ya dawa za kulevya, lakini director wa Shika Adabu Yako namzungumzia Nicklass, yeye anaongelea kupigwa changa na Nay wa Mitego. Ni kitu gani kilitokea? Story tunayo pia kwenye Enewz right about now. Lakini pia yule msanii mkali wa Bongo Flava namzungumzia Ali Nipishe, naye aliswekwa ndani miezi mitatu. Kitu gani kilimkumba jamaa mpaka kanyea debe miezi mitatu? Story pia tunayo kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Wewe ambao umetune in right now, unaweza ukatweet, uka Facebook au ka Instagram kuhusiana na program. Tashukuru sana kama utafanyia hivyo. Anyway, ni time ya KKM kutoka katika mitandao, na right now tunaangalia what's happening on WhatsApp, on Facebook, on Twitter, on Instagram, on Snapchat, popote pale ambapo unaweza ukatumia simu yako kufikisha ujumbe kwa washikaji zako, aidha ni ujumbe ambao ni wa hatari sana au ni wa furaha, sisi zote tunazikamata. Hapa tuna video ambayo inamuonyesha huyu Mchina akiimba ngoma ya msanii kutoka WCB, namzungumzia Harmonize, miongoni mwa ngoma kubwa kwa sasa katika TV na radio, naizungumzia Bado, ambaye ameshirikishwa Diamond. Hebu cheki hii video.
Bado, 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 bado,
Bado bado sijakoma. Again, bado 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 sijapona.
bado, no, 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 bado, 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 sijapati.
Ebana, video ya pili ni video ambayo inamuonyesha huyu bibi akila vibes za kutosha kutoka kwenye ngoma ya Kwetu ya msanii mwingine kutoka WCB, namzungumzia Raymond, katika ngoma pia au miongoni mwa ngoma kubwa kwenye Bongo Flava kwa sasa kwenye radio na kwenye TV. Hii Kwetu, cheki bibi anavyoisikiliza kupitia simu yake na jinsi anavyokula hizo vibes. Of course, old is gold, na kwenye Enewz we gotta respect that. Mwana bana, so tunarudi nyuma tena kwenye back in them days na kuangalia story gani ambayo ilikuwa kubwa kinoma mwana bana, kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Ni time ya short back.
April 29 mwaka 2015, nyota wa muziki na filamu nchini Baby Joseph Madaha alisema kuwa anatamani kuolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, akidai kuwa ni mwanaume mwenye sifa zote za kuwa mume wa mwanamke anayejiamini. Baby Madaha alifunguka hayo katika mahojiano aliyofanyiwa na moja ya magazeti ya udaku nchini, ambapo alisema kuwa nafikiri Zitto ni mwanaume anayenivutia sana, ambaye ningetamani anioe. Licha ya kujiamini kwake, pia ana akili na ujasiri wa hali ya juu, kitu ambacho wengi hawana. Katika interview hiyo, Baby alimwaga sifa za kutosha, lakini mpaka leo hakufanikiwa kumpata Mheshimiwa Zitto Kabwe. Ni kama vile Zitto alimmicha Baby Madaha licha ya kujibebisha kwa confidence za kutosha. Hii ni Enewz Short Back, ni Jamal 0.5.
Are you ready?
Asante sana kwa Coca ambao unanipa nafasi right now, lakini pia Airtel ya kurusha mastori yote makubwa katika muziki wa Bongo Flava kwenye Enewz ya EastAfricaTV, right? Mimi naitwa Sam, asante sana kwa Coca, asante sana kwa Airtel Tanzania, wanakupa nafasi ya kujipimia muda wa maongezi, SMS, lakini pia bando lako kwenye internet kupitia Yatosha. So usikubali mtu akupimie, jipimie mwenyewe, right? Miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa kwamba huwa vinadondosha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ni matumizi ya dawa za kulevya. Huu ni msanii ambao ni mkongwe. When you talk about old school superstars katika Bongo Flava, you talk about Ferooz. Pia ni msanii ambaye alitajwa kwamba anguko lake lilitokana na matumizi ya dawa za kulevya. Tuko naye kwenye Enewz na yeye anaizungumzia hii tetesi.
Ya hiyo unajua ndo hivyo, ndo wao unazungumzia haters. Sometimes haters unapokuona upo kimya wanakuwa wanatafuta vitu vya kuanzisha, yaani mradi tu, yani leo yani unatafuta yale matobo ya kupitia. Si unajua unatafuta hata kama hamna matobo mtu unatoboa makusudi tu ili apate njia ya kupita, umeona? Kwa hiyo mimi sishangai, mimi ninachoangalia sasa hivi ninachokifanya, kama ningekuwa nakula madawa ya kulevya nisingeweza kurudi kwenye game mpaka sasa hivi ninavyorudi, na nina mipango mingi ambayo majibu yatakuja kuonesha baadaye huko.
Ya, sasa unajua game ina kama hivyo, ina mambo, ina changamoto nyingi kwa sababu unakuta uwezi ukafanikiwa kwa wakati huo huo. Ndio maana ninaposema kwenye ngoma yangu hii nimejifunza, nasema kwamba bila subira kupata kazi. Umeona? Yaani inabidi usubiri. Sasa unakuta kuna wakati mtu unataka ufanikishe kile kitu lakini mambo yanakwenda tofauti, umeona? Unataka ufanikishe hivi, utoe ngoma, kuna nini inaingia katikati hapo collaboration, unaona? Mtu anapata stress, unaona sasa da nataka nitoke lakini tena haiwezekani kutoka tena. Au unaweza ukafanikiwa ukatoa ngoma isikiki vile, umeona, unapagawa, unaona da okay sasa nafanyaje hapa? Wacha nikale viroba kwanza. Si unajua au wacha ni kama vipi nitumie madawa ya kulevya nini. Madawa ya kulevya ni sawa sawa, yani ni zaidi ya kupata HIV, unajua. Yaani ni mara kumi upate ukimwi kuliko wewe na madawa ya kulevya, upate uwe unatumia madawa ya kulevya, kwa sababu ukimwi una uwezo ukakaa kwa matumaini, ukatumia madawa, umeona, ukatumia dozi, ukaishi miaka mingi ukasurvive. Lakini madawa ya kulevya utaathirika, umeona, yani hautofanya kitu chochote cha maana, yani utakuwa nothing tu katika maisha. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni kitu kibaya, ni gonjwa ambalo limepitiliza zaidi yani. Kwa hiyo ni sio kitu kabisa cha kukisogelea.
Unajua unapokuwa on top of your game, you're making that money, you're making hit songs, unakuwa na washikaji kibao, unakuwa na marafiki na everybody wants to be next to you. Lakini pale unapoanza kudrop na pia watu wanaanza kukimbia. Ferooz ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa ni hit maker, lakini pia alikuwa ni mkwanja mrefu na alikuwa haogopi kutumia, umeona bana. So ilikuwaje pale ambapo alianza kupigika? Bado alikuwa na namba kubwa ya washikaji kama ambavyo ilikuwa awali. Tuko na Ferooz kwenye Enewz, anatupa story yote jinsi gani alikimbiwa.
Ya, ndo hivyo. Yaani kwa kifupi nilikuwa na wasanii wachache tu ambao nilikuwa nawasiliana nao, mtu kama Bachege kidogo nawasiliana naye, nakutana naye, vitu kama hivyo. Lakini wasanii wengine ndo hivyo, nakuta mwamba wa juu. Yaani ndo hivyo wananipangusa kwa kifupi yani. So unajua mtu akikupangusa, yani anakukataa.
Kwa nini nakukataa Ferooz?
Eh? Sasa ndo hivyo, unajua ni mazingira tu, yani kwamba yani naweza kusema mimi ni kwanza nafanya mambo yangu, umeona bwana, mimi nafanya mambo yangu na vile vile namwangalia mtu ambaye yupo na mimi, umeona bwana. Kuna watu ambao kweli walikuwa na mimi, kuna wasanii kama nilokuambia Chege, na kuna wasanii wengine ambao baadhi sitaki wataje majina yote, fulani alikuwa na mimi, fulani hakuwa na mimi. Lakini kuna wengine ambao walikuwa na mimi na baadaye wakaja waka betray. Yeah, waka snitch sana, ambao wenyewe hata hivi ninavyoongea moyoni mwao wanajisikia, wanajiona, wanaona ah, kweli bwana mchizi tulifanya hivi. Lakini tunakutana tena kwenye page nyingine.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, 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 juu. Are you ready? Are you ready?
Bana, tuendelee na Enewz. Unajua story ilikuwa vipi? Story ilikuwa hivi. Nay alichukua simu akamcheki Nicklass. Nicklass ni director wa video, akamwambia yo, mimi na bonge moja la ngoma inaitwa Shika Adabu Yako. Hii ngoma bana nimewachana hao washikaji, lakini nimewachana ila pia nimewapa taarifa. Kwa hiyo what's mind, wewe njoo tutengeneze video, video ikiwa kali natoka, hamna mtu atakusumbua. Umeona bana? So Nicklass akachukua vifaa, idea zake, akaenda akatengeneza bonge moja la diss video baada ya kupewa ile diss track na Nay wa Mitego. Kumbe bwana, washikaji walikuwa hawajaambiwa. Nicklass ana story yote anatupa kwenye Enewz.
Katika video nzima sehemu ambayo iliniogopesha zaidi ilikuwa ni sehemu ya Shetta. Na ndo mtu ambaye exactly ananiambia huyu nishaongea naye kwamba fresh, yani kwa sababu ni mshikaji wake, wanaitana ni wanafamilia. Kwa hiyo ile scene ndo kidogo yani ndo scene iliyokuwa ngumu katika video nzima ambayo mimi niliona kidogo hapana. Ila yeye alitaka story iwe vile vile, tusipunguze kitu. Na kwenye kushuti watu ambao tulimuita mtu wa kwanza location ya Kagoma, mtu wa pili yani watu, kwa sababu mtu wa kwanza tulimuita, tulimwambia kabisa scene itakavyokuwa, akakataa. Mtu wa pili alifika hadi location. Tena nipo naye hapa, yeye alifika hadi location, ila baada ya kumsimulia ile story akagoma kabisa, akagoma kabisa. Yule mtu alionekana ni mtu wa tatu ambaye na yeye baada ya kusimuliwa alishaanza kuziact zile sehemu zingine, ila ilipofika sehemu ile ya kupigwa kibao pale akakataa kabisa. Tukaacha hadi kushuti, tukakaa, ikabidi tumuite meneja yule Big Bang Bang aanze kuongea naye, amlainishe, amweke sawa, akamtuliza, akaongea naye sana.
Sijui hata alimlazimisha lazimisha vipi, lakini jamaa baadaye akarudi pale kwenye set tukamalizia scene yetu. Ila ile scene pia Nay aliikimbia kutaka kabisa kuonekana.
Basi ingekuwa ni Nicklass, ungefanya nini pale ambapo umeshatengeneza bonge moja la diss video, alafu msanii na kucheka na kwambia oya, vipi mwanangu, mbona umenifanyia hivi nini nini, kumbe alikuwa hajapewa taarifa. Anyway, Nay wa Mitego, shika adabu yako pia. Unaitazama Enewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wale ambao umejoin right now. Miongoni mwa wasanii wakali katika muziki wa Bongo Flava ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri ni Ali Nipishe. Kwa nini anaitwa Ali Nipishe? Anaitwa Ali Nipishe kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walipewa nafasi ya kuimba wimbo fulani wote wakashindwa, so akasema jamani nipishe. Sasa ile kusema jamani nipishe, afu akaenda afu akatisha kinoma, toka siku hiyo akamuita Ali Nipishe. Hivi karibuni amekuwa missing in action katika scene ya muziki wa Bongo Flava. What happened? Inasemekana kwamba alikuwa ndani kwa zaidi ya miezi 3. Tatizo lilikuwa ni nini? Ni gari la uwizi. Na alimuuzia, ana mahusiano gani na huyo mtoto ambaye alimuuzia hiyo ndinga? Story tunayo kwenye Enewz.
Hiyo gari ilikuwa imeibiwa, mimi nimeuziwa na demu wangu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo jamani. Msimu kwa sababu mimi na demu wangu tulishirikiana. Kwa sababu hadi mimi mwenyewe mpaka sasa hivi namtafuta ili nijue ninafanya nini, kwa sababu nimepigwa faini kubwa na mambo mengi nilirudi nyuma kidogo. Namshukuru Mungu sasa hivi watu wameanza kunipokea tena, lakini alikuwa anataka kunilostisha. Sijaiba jamani, niliuziwa mimi.
Baada ya kumsikiliza Ali Nipishe, lazima na wewe pia utakuwa a little bit confused kwa sababu Bebe alikuwa ni bebe wa Ali Nipishe. Yeye ndo alikuwa anamweka mjini sometimes pale Ali Nipishe ambapo mkwanja unakuwa umekata. So inakuwaje bebe ambao wewe unamwamini uko naye every day every day kama vile the girl next door anakuja kufanyia issue kama hizo? Anabidi atueleweshe umtitu ulikuwaje.
Mapenzi ya sasa hivi ya digitali ni mapenzi fulani hivi yani. Wewe mwenyewe kabla una demu wako lakini humjui hata babake na mamake hadi leo. Lakini kwako anakuja analala, hata akaunti yako benki unaweza kumwambia baby nenda leo katoe hela bwana najisikia vibaya, ukampa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yeye alikuwa anaishi Zanzibar. So kule Zanzibar alikuwa amepanga nyumba nzima. Kwa hiyo alikuwa mimi hata wageni wangu wakienda Zanzibar wengi walikuwa wanaishia kwake. Tumekaa katika mahusiano ya kimapenzi zaidi ya miaka 3 4. Ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana. Yaani mimi nilikuwa sinaga hata unipigie simu ya shows, nipigie mimi nina hela tu. Kwa hiyo ni mtu alikuwa ananisupport sana. So nilimwamini hivyo, lakini pia ni swala lako ni zuri, linafunza na watu ambao wananiangalia. Kuna mzigo fulani nilipata ulikuwa kama milioni kadhaa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nina mpango sababu mimi najenga, sawa. Kwa nilipata huo mchele. Kwa hiyo kupata ikawa ni ile kwamba labda sijui zile hela zangu zilikuwa labda kama unajua si binadamu, nobody's perfect. Alihisi kwamba labda sijui azipige. Na imani kwamba hela iliyopotea kwenye gari na hela kuwa ananisaidia mimi, hela yangu na fine yote niliyopigwa ni kubwa kuliko hela kuwa ananisaidia. Kwa hiyo labda ni tamaa tu za kibinadamu.
Wanapepeta pepeta, hawapendi kwa nini? Wanapepeta pepeta, hawapendi kwa nini?
Yo, asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana kwa Coca-Cola ambao mashavu yote right now wananipa mimi afu mimi naweza kuirusha Enewz ya EastAfricaTV. Ni time ya story za kimataifa, right? Nadondoka moja kwa moja Nigeria. Miongoni mwa wasanii wakubwa hakika kutoka Nigeria, namzungumzia Tiwa Savage, ame make headline ndani ya masaa 24 kutokana na tuhuma za usaliti wa ndoa yake ambazo of course zimedondoshwa na mume wake mwenyewe. Namzungumzia mkali T Bills, unaweza kumuita T Money. Of course kupitia account yake ya Instagram, T Bills mwanabana anamtuhumu Tiwa Savage kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wasanii watatu wakubwa Nigeria ambao ni Don Jazzy, Dr. Sid pamoja na Two Face. Mimi singeshtuka ningesikia Two Face ametoka na Tiwa Savage kwa sababu Two Face player, but Dr. Sid, Don Jazzy, I mean that's another issue. But anyway, posti zingine za T-Bills kama ambavyo unaziona hapo, anatupia akilalamika kwamba Tiwa Savage amekuwa akimcheat, Tiwa Savage amekuwa unfaithful kwenye ndoa yao. Imefikia hatua kwamba jamaa ameshindwa kuficha hizo siri na kuzimwaga wazi kwa watu kuona. At the same time anasema kwamba ilifikia hatua jamaa alikuwa anaumia kinoma mpaka akataka kujiua. Umeona eh? So Mwisho wa siku jamaa akafanywa interview, anasema kwamba eti account yake ilikuwa hacked na kwamba hizo post hajaweka yeye. Sasa kama post hajaweka wewe, umewezaje kuingia kwenye account yako na kutupia post na kusema kwamba hizi post zilizopita hujaweka wewe na kwamba account yako iko hacked? We don't know. Maybe zinaweza ni kiki za msimu kwa sababu Tiwa Savage ana video mpya. Tazidi kufuatilia hii story na tutakupa zote updates ambazo tunazo kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Hizi ni story ambazo zinatoka Nigeria.
Hey, pretty girl with the big, big booty, what you doing in my hood? He said, I like your face and your girlfriends too, and I like your pretty tattoos. Oh, oh.
You see right there, red bone mangoes right there. Hold up, right there.
Story nyingine ambayo pia ni kubwa kwa sasa inamhusu rapper Lil Wayne, namzungumzia Lil Weezy ambaye yeye amesema atampa babake zero respect. Umeona bana, baada ya Wayne, namzungumzia Weezy, kujiachia na wale wasanii wawili ambao ni mahasimu wa Birdman, namzungumzia Trick Daddy na Rick Ross. Wayne ameonekana kwenye picha moja akiwa kwenye formation tour ya Beyonce, wamekuwa wakijiachia kila good time, au sio, bila tatizo lolote, akiweka ishara ya kidole cha kati. Ishara ya kidole cha kati maana yake sometimes ni FU. So inaweza kawa anamwambia baba yake FU, we don't know, but imekuwa ni zero respect kama ambavyo wanasema Birdman, give me some respect. Well, Wayne amempa zero respect kwa kuhang out na washikaji ambao yeye ana beef nao, Birdman, I mean Rick Ross na Trick Daddy. So Lil Wayne, you gotta give your daddy some respect, yo. Hii ni Enewz ya EastAfricaTV.
I ain't got no worries. I ain't got no worries. You see money right there. That's Tunechi right there. Yeah, that's Batman right there. We ain't got no worries.
Wewe ambao umenipa muda wako right now kuenjoy show, asante sana. Of course, endelea kufanya hivyo hivyo. Mimi naitwa Sam Misago. Unaweza kanicheck right now via facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV, kama uko Snapchat na Instagram ni @SamMisago. Of course, time ya your favorite segments, everybody's favorite segment right now in East Africa. Segment inaitwa Cheche, right? Bana, mmekuwa mkimiss sana kuniambia ni msanii gani mnataka mumuone kwenye Cheche. So fanyeni hivyo right now kupitia 0787633313, right? Cheche, respect Ferooz, yo.
Sikia toto dogi tunawarusha mpaka kuna kucha, huku kuna busha. Zuka umepanda sori imevuka mpaka kibuka, haya yote nafuta.
Jipange ili watu bado wawe na hamu na wewe wakukubali. Naona sasa hivi hata wengine naona hata morali umeshuka kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo unatumia.
Aise.
Tunasikia anatumia madawa ya kulevya, lakini kama amejitambua, it's good for him.
Ferooz kama kijana mwenzangu aache kuvuta bangi hata na aache kuvuta unga kama anavuta,
Mimi nachomshauri tu sio kuona kwamba labda aachane na ganja. Ganja anaweza akawa anapiga lakini na kazi akawa anafanya.
Namshauri aendelee vizuri, I work hard, aendelee kujitahidi.
Yaani afanye, avute ganja na kazi afanye.
Du.
ili aendelee kwenye game yake vizuri, kwa sababu watu wengi wanamkubali hapa kitaa.
Namshauri Ferooz kuachana na madawa na asifake maisha.
Nakushauri achana na bangi, achana na huo unga watu wanaosema, urudi kwenye game, bado nafasi unayo ya kufanya vizuri.
Sawa.
Ayana rude boy tututwe tange boy kiwa meme kama meme nilotoboka mizuka naribuka tusimama kijani.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show leo. Of course, endelea kuangalia vipindi vingine EastAfricaTV, and as always, put some respect on Coca-Cola, put some respect on Airtel, and put some respect on my producer Jamal, put some respect on your boy Sam, and we out. Put some respect on my cameraman Kimanyo, and that's how he rolls. He's a bad dude. Ni time of course ya nini? Ni time ya Hala 5. Umetuma picha, umetuma video kwa ajili ya Hala 5. Huu ni muda wako kuzitazama. You on TV, yo. You know what? Put some respect on EastAfricaTV.
Usikose kutizama Enewz kila siku. Hala baby, hala baby, hala baby. Nimekuonesha na pete.
Yere, mko poa? Ni Time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita, mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya Enewz Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas na hapa 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana, naitwa John Patrick na hapa 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Nite Jamal Mustafa Jamal, the point 5.
Enewz.